Yes, uhabari gani mwanamichezo mwenzangu, na tumaini kwamba ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kupashana yale ya kimichezo ambayo yameendelea kugonga vichwa vya habari sana huko katika mitandao ya kijamii na hasa hapa kunako klabu ya Young Africans ambao tayari kuna taarifa kubwa ambayo imetolewa, na mimi nikasema hii siwezi kubaki nayo, nikuletee hapa ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kunako klabu hiyo. E bana, chanzo cha habari kutoka Morocco African Sports Zone wameweza kuripoti taarifa kuhusiana na kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans na Raja Casablanca juu ya mchezaji Ibrahim Hamad Bacca Abdul ambaye anatajwa kujiunga na klabu hiyo, na dili hilo likinogeshwa na Fadlu Davids ambaye ni kocha wa klabu hiyo ya Raja Casablanca ambayo mchezaji huyu na beki nyota wa klabu ya Young Africans anatajwa kujiunga na klabu hiyo. E bana, taarifa nzima na taarifa yote tunayo hapa imetufikia katika meza yetu ya matangazo. Basi nikusihi kwamba endelea kubaki nasi hapa ili niweze kuja kukujuza na kukupa kila ambacho unastahili kunako taarifa hii kuhusiana na mwamba huyo kutoka katika klabu ya Young Africans atajiunga na klabu hiyo ya Raja Casablanca kutoka Morocco. Basi nikwambie tulia nasi hapa, lakini kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi basi nikwambie umepitwa na taarifa zetu nyingi sana. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia utaifuata alama ya kengele ambayo itajitokeza pembeni hapo mara baada ya kusubscribe, utairuhusu. Kwa kufanya hivyo utakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku kila wakati hapa hapa kunako TV yako pendwa ya HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo. Taarifa zetu tutaziangalia kutoka katika kila kona ya Tanzania, hapa Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. E bana, kuna hiyo taarifa ambayo kwa sasa inaonekana kuwa kama ni taarifa na ambayo inaleta gumzo sana kutoka mitandao ya kijamii na hasa kwa watu ambao mashabiki wa klabu ya Young Africans juu ya taarifa hiyo ambayo mpaka sasa imekuwa haijatolewa ufafanuzi na klabu ya Young Africans, lakini kwa taarifa ambazo niko nazo kwamba imeripotiwa kuwa kocha wa Raja Casablanca Fadlu Davids anamhitaji huduma ya mlinzi Ibrahim Hamad Bacca Abdul wa klabu ya Young Africans ambaye anaitumikia klabu ya Young Africans kwa ajili ya kujiimarisha zaidi katika msimu ujao ambapo timu hiyo inashiriki ligi kuu huko Morocco. Fadlu aliwahi kuitumikia klabu ya Simba Sports Club, hivyo anaujua vyema uwezo wa beki ambaye pia anaitumikia timu ya taifa Taifa Stars. Raja Casablanca hawategemei ugumu wa huduma ya Bacca, kwani sehemu ya nyota muhimu ambao wanajitafuta na ambao kiwango chao kipo top kabisa na hawezi akapata dili la kwenda Morocco akashindwa kwenda labda issue itokee katika waajiri wake kwa maana ya klabu wamkatalie, lakini kwa Raja Casablanca wao hawaoni ugumu kumpata mchezaji huyu kwa sababu fedha na kitu ambacho wamemuofa ni kikubwa, hawezi kuchomoa labda klabu yake Young Africans ambayo wao wanamtegemea kama nyota muhimu katika klabu yao na katika kikosi chao hasa katika safu ya ulinzi. Kukosekana kwa Ibrahim Bacca kunaweza kukaleta shida kidogo katika safu ya ulinzi katika klabu ya Young Africans. Lakini Ribolatola nayo ni moja kati ya bloga kubwa ambayo inatoa taarifa za michezo huko Morocco, nao pia wamesisitiza juu ya dili hili kwamba tayari viongozi wa Raja Casablanca wamesha tuma maombi hayo ya kumpata player huyu ambaye wanamhitaji kwa sasa. Hamna namna nyingine ambayo wanaweza wakafanya, kwa namna yoyote wanaweza wakanunua mkataba wake na akawa mchezaji wa Raja Casablanca. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Young Africans haijatoka taarifa rasmi kuhusiana kwa hichi ambacho kinaendelea, lakini taarifa hiyo ipo miongoni mwa taarifa ambazo zimewafikia Young Africans juu ya wachezaji ambao wanahitajika na timu za nje ya Tanzania. Ni pamoja na taarifa hiyo kutoka Morocco, tayari wameshakwisha kutumiwa taarifa na issue ni kwamba wakala wa mchezaji huyu alikuwa tayari ameshakwisha kufungua mazungumzo na viongozi wa Raja Casablanca. Kinachobaki hapa ni upande wa klabu wenyewe. Wakishaelewana kwa upande wa klabu, basi kwa upande wa management ya mchezaji huyu tayari wao wameshakwisha kuaccept deal hili. Labda kipengele kibaki kwa upande wa waajiri wake Young Africans ambao ni asilimia 50 kwa 50 kwamba wanaweza wakakubali ama wanaweza wakakataa dili hilo kutokana na kwamba nyota huyo ni kiungo muhimu sana katika safu ya ulinzi wa klabu hiyo ya Young Africans. Ukimtoa huyo na ndo kama sasa hivi unaona Dickson Job naye bado anajiuguza majeraha yake, licha ya kwamba kwa taarifa ambazo tumezipata msimu ujao huenda akarejea katika kazi yake na akaendelea kukichapa katika klabu hiyo ya Young Africans, lakini haitoshi kuona kwamba waweze kumwachia Ibrahim Bacca aondoke kwenda Raja Casablanca. Taarifa nyingi kutoka kwa wadau wa michezo hapa Tanzania na ambazo nimeziona kuna kwa mitandao ya kijamii wakiandika taarifa hii, wao wanashauri, yani ushauri wao ni mkubwa ni kwamba Young Africans wamruhusu mchezaji huyu atoke ndani ya kikosi hiko na ndani ya klabu hiyo aweze kwenda kutafuta changamoto zingine, wakifananisha kwamba huenda dili hili likawa na likafanana na dili la Clement Mzize ambavyo alitakiwa na klabu kadha wa kadha pamoja na Al Ittihad ya Libya pamoja na klabu ya Al Wattara ya Katari, ambao wao wote walionyesha nia ya kumtaka Clement Mzize, lakini Young Africans wakamkataria wakiamini atakuwa ni mchezaji ambaye atawasaidia katika msimu huu hasa katika mbio za klabu bingwa barani Afrika. Lakini isivyokuwa bahati, mchezaji huyu aliumia na amekuwa akirejea kwenye timu anacheza mchezo mmoja, lakini pia anaumia tena. Kwa sasa taarifa ambazo tunazo juu ya Clement Mzize ni kwamba muda sio mrefu atarejea katika kikosi hicho cha Young Africans kwa sababu tayari ameshakwisha kuanza mazoezi mepesi. Kwa hiyo Young Africans bado wana utata juu ya taarifa hii kwamba wanaweza wakamwachia, lakini Dickson Job asifanye vizuri, asipone kwa haraka akarejea katika kikosi. Kwa hiyo kupata mbadala ambaye atakuja kuswitch kama ambavyo kazi ambayo anaipiga Ibrahim Bacca inaweza ikawa ni kazi na inaweza kikawa kitu ambacho kikawafanya Young Africans ikiwagharimu tena. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Young Africans kutomruhusu Ibrahim Bacca kwenda Raja Casablanca licha ya kwamba mkwanja mnono ambao umetolewa hawezi akaukataa na ofa kibao ambazo wamemuofa Waarabu hawa kutoka Morocco ambapo Raja Casablanca inapatikana. Lakini good news ni kwamba Raja Casablanca mpaka sasa inaongoza ligi ya Morocco na wako vizuri sana. Huenda wameanza michakato rasmi, wameanza michakato mapema za kutafuta wachezaji ambao watakuja kuwasaidia katika hatua ya michezo ya CAF kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika ili kujiongezea ulinzi na kujiweka thabiti juu ya michuano hiyo. Lakini halikadhalika kwa upande wa klabu ya Yanga nao wameshakwisha kuanza kupita huku na huku kuhitaji kuboresha kikosi chao. Taarifa ninazo hapa ni nyingi sana juu ya wanaosajiliwa katika klabu ya Young Africans na baadhi yao nishakuletea hapo, lakini baadhi yao unaambiwa sasa kwamba issue zimeshakwisha kukamilika. Kinachosubiriwa ni dirisha kubwa tu la usajili lifunguliwe ili wachezaji hao watambulishwe katika klabu ya Young Africans na wengine wengi. Unaambiwa kwamba kuna mshambuliaji kutoka Madagascar ambaye naye pia anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Jina lake ni nalo. Baada ya taarifa hii, nafikiri taarifa yake ndio inayofuata nitakuletea hapa. Nikusihi kwamba endelea kubaki nasi hapa ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kunako klabu ya Young Africans, lakini kikubwa zaidi hakikisha una drop comment yako hapa na niandikie kwamba ni nini unakiona kama Young Africans watamruhusu Ibrahim Bacca aondoke katika kikosi hicho cha Young Africans. Je, ni sawa kwa mchezaji aondoke ama klabu iendelee kujiimarisha kwa kumzuia asiondoke katika kikosi hiko cha Young Africans? Comment yako ni ya muhimu sana, hakikisha una drop comment yako hapo, mimi nitakuja kupita nayo katika wasaa wa kusoma comment. Langu jina naitwa Dio, tukutane katika updates zijazo. Bye bye.